Ambapo zaidi ya vijana 500 kutoka maeneo tofauti nchini walijiandikisha kushiriki mashindano ya kandanda ya kielektroniki yaliyoandaliwa huko Eldoret. Ni mchezo ambao unaendelea kukita mizizi humu nchini baada ya baadhi ya Wakenya wakipata nafasi ya kushiriki mashindano ya kimataifa.
Vijana kutoka kaunti tofauti ikiwemo Kakamega, Nairobi, Nakuru na Kisumu walijitokeza kushiriki michuano ya kielektroniki ambayo ilikuwa imegawanywa katika makundi matatu mjini Eldoret.
Mchezo ya vijana, afadhali tunawajaribu kuwapatia motisha badala ya kwenda huko nje kufanya mambo ingine. Hii pia inaweza kuwa career kwao, wanaweza fanya hii for a living. For example, in this room tuko na some of the best gamers in Kenya, watu wenye mpaka kuna mwenye anaenda France kurepresent Kenya.
Mchezaji kutoka Nairobi Leon Mwaura aliibuka mshindi baada ya kumnyuka Franklin Barasa kwa mabao 55-51. Kufuatia ushindi huo, Leon alitia kibindoni shilingi 50,000.
Na believe mchezo huu umeendelea kukua na bado tuko kwa hiyo njia ya kuiboresha kabisa.
Waandalizi wa michuano hiyo Rupa Fitness Center wamesema michezo hiyo ina nafasi kubwa sana ya kukuzwa humu nchini hadi rubaa za kimataifa iwapo itatiliwa maanani na washikadau humu nchini.
Kwa mfano, sahii kutakuwa na FIFA World Cup. Mshindi anaenda na pesa mingine mingi sana, inaweza badilisha maisha ya mtu. Hiyo pesa yenye anaenda kushinda pale, akirudi hapa Kenya, amebadilisha maisha yake na ya familia yake na marafiki zake wote.
Ninge suggest kama ingeweza kuintroduciwa at an earlier stage, ndio ili ikifika ile wakati wenye tunahitaji kuparticipate katika michezo ya hapa na kule, maybe Olympics ama maybe World Cup, hii World Cup Games itapata nchi yetu ikiwa pali pazuri because tulianza mapema.
Inafaa ziwekwe mingi. Ndo tumeanza sasa kuzijua na nimeona ni iko competitive juu hadi watu wametoka Nairobi.
Aidha, wanadokeza kuwa ipo haja ya kuandaa mashindano ya aina hiyo katika maeneo mengi humu nchini. John Wanyama, Runinga ya Citizen, County ya Uasin Gishu.